Wakazi wa Majenzi wilaya ya Micheweni wamekuwa na kilio kikubwa baada ya kulipishwa kodi kutokana na majengo wanayokaa ambayo yamechakaa kwa muda mrefu bila mamlaka zinazohusiana na usimamizi wa majenzi kuweza kuwafanyia matengenezo. Nao wamekuwa na mengi ya kuzungumza na kuitaka mamlaka hiyo ili kuweza kupata kodi ambayo ni halali, basi kwanza waende kutengeneza hayo majengo na wananchi wawe na moyo na uharaka wa kulipia kodi hiyo kwa maendeleo na kwa taifa kwa ujumla. Hawa hapa wananchi wa Micheweni.
Siku sisi tukikaa hapa, furaha yetu ndani ya nyumba hii na kicheko chetu na kulala kwa raha na watoto wetu na waliona waume na waliokuwa wanaume, ni kama siku hizi za kiangazi hizi. Lakini inaponyesha ile mvua ile, basi mama na watoto wake hiyo ndani ya heka heka kunusuru maisha yake, maji ndani kabakaba, na nyie wenyewe kuja kwenye hizi nyumba kwa hicho kipindi muafaka cha mvua, mkakagua mkasema kweli nyumba ni mbovu, juu za bomoka, maji namna hii, kesho kutwa tutatengeneza. Lakini ilikuwa kama mchezo wa tumbili, kwa sababu tumbili hana nyumba kwenye kichaka, ikinyesha mvua hujibaza hivi na mimi sogekani. Mvua pita kisha pita mvua najenga, ikipita nyumba natafuta shina la muhogo ajenge. Sasa na sisi tunaona kama sisi tuna mchezo wa tumbili. Hizi sasa kama mnajenga za chake, lakini naona za chake zinajengwa kipindi, si mwaka huu wala si mwaka uliopita, ni kipindi a long time ago. Sasa halafu watuambia mwenda wete na mvua hizi za masika zinazokuja, labda hayo matatizo yetu niye mwatizama kwa ukunje tu, hamujui undani wa hizi nyumba na siri za hii nyumba. Je, hata ikifika huo mwaka utakokuja kufikiwa huku, hizi nyumba kweli zipo au zinadidimia chini?
Ni afadhali, lakini pia wana changamoto za miundombinu inayotoa maji taka. Sisi ukienda humo baadhi ya majumba humo, baadhi ya majumba kinyesi kinachotoka juu kinapita katika choo cha mwenzako. Wewe kwanza wangu, yani kasha nini kipite kwenye nyumba ya mwenzako, hatima yake wewe ukasafishe, halafu ndio mwisho wa siku. Je, kila siku tutaenda hivyo? Si kweli tumeambiwa, mimi nimechaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya usafi, lakini bado wapangaji wanalalamika. Kwa hiyo hebu kwanza kwa hatua ya mwanzo tu, kwa hatua ya mwanzo au kwa hatua ya dharura, njoni piteni kila nyumba, muje muangalie hiyo sistimu zenu za bomba za maji taka pamoja na vinyesi. Huwezi kumwambia mpangaji alipie wakati wewe unayehusika na shirika la nyumba hutekelezi wajibu wake. Tekeleza wajibu upate kudai haki yako, au tekeleza haki upate kudai wajibu uendelee. Vitu hivi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Kwa maana hiyo tunawanasihi waende wakalipe katika benki zetu zilizopo katika wilaya zetu husika, benki za PBZ, na kufanya malipo hayo.